الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله يا أمة الإسلام، واعلموا أن دينكم دين علم ومعرفة وثقافة، وليس دين جهل وتخرس أو خرافة. وكلما كان المسلم أكثر علما بدينه كان أحرى أن يتمسك به ويثبت عليه. أيها الإخوة الكرام، إن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب. تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأذكياء لتحصيله. من اتصف به فاق غيره، ومن اتسم به بان نبله. رفع الله أهله درجات ونفى المساواة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات. يقول الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: العلماء فوق المؤمنين 100 درجة، العلماء فوق المؤمنين 100 درجة، وما بين الدرجتين 100 عام. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Jalla fi ula na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kunako swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wacha Mungu ndio wamefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, umma wa Kiislamu ni umma ambao umesifika na sifa ya ilmu, ni umma ambao umetofautiana na nyumati zingine kwa sababu una mwongozo na umehimizwa kujifunza, na la shaka mtu atapata nuru na atapata utukufu pale atakapokuwa na ilmu, tofauti na umma au mtu ambaye amejipamba na ujinga. Hakika huyu atakuwa hayuko katika njia ambayo ni yenye mwanga mbele yake. Ndugu zangu katika imani, watu wenye ilmu Allah tabaraka wa taala amewasifu na amewainua daraja zao, amewatofautisha. Ilmu ni swala ambalo watu wanapambania kulifikia, kila mmoja yuwapambana ili aweze kupata ilmu. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala asema ndani ya Qur'an, Allah huwainua wale ambao wameamini miongoni mwenu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa ilmu wao wana daraja ya juu sana. Hivyo yule mwenye elimu hawezi kuwa sawa na yule ambaye hana ilmu. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema hakika daraja ya ulama wako juu zaidi ya waumini wa kawaida katika daraja 100. Wamewapita daraja 100, na kila daraja mbili basi kuna masafa ya miaka 100. Kwa hivyo unaona tofauti ya kwamba wanaochuoni na watu ambao wamejipamba na ilmu wanatofautiana na wale ambao hawana ilmu. Ndugu zangu katika imani, innal ilma murithun lilkhashya, si kuinulia daraja tu, bali ilmu mtu akijipamba nayo humpandikizia ucha Mungu na hofu katika moyo wake.
Bal muthmirun lilamal, matendo yake huwa yapata matunda. Wewe ukifanya matendo basi wapata faida katika matendo yako ukiwa na elimu, kwa sababu unafanya yale matendo ukiwa na elimu ndani yake, tofauti na mtu ambaye anafanya matendo pasina ya kuwa na elimu. Allah tabaraka wa taala anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale ambao ni wachaji Mungu ni wale wenye elimu. Wachaji Mungu zaidi, wenye kumcha Allah tabaraka wa taala zaidi, wanaomfahamu Allah tabaraka wa taala zaidi ni wale ambao ni wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, faman kana billahi a'raf kana minhu akhwaf, yeyote yule atakayekuwa amfahamu zaidi Allah tabaraka wa taala, basi huyo atakuwa ni mwenye kumwogopa zaidi Allah tabaraka wa taala. Unapokuwa wamfahamu simba, kisha watajiwa mbele yako kuna simba na hatari ya simba, basi wewe utakuwa waogopa zaidi, hauwezi kupita sehemu hiyo, kwa sababu tayari unajua, una elimu imetangulia juu ya simba ni mnyama gani, ni mnyama ambaye ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Kadhalika katika aya hii wanasema yule ambaye atamfahamu Allah tabaraka wa taala kwa sifa zake, basi huyo atakuwa ni mwenye kumwogopa zaidi Allah tabaraka wa taala. Yule anayemwasi Allah, maana yake hamjui Allah. Wewe unamwasi Allah tabaraka wa taala, kumbuka ya kwamba Allah muda wote anaweza kufanya chochote. Allah yukuona wewe kwa hayo unayafanya. Kwa hivyo yule ambaye yuko na ilmu anakuwa ni mwenye kumwogopa zaidi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala kadhalika ameambatanisha shahada yake na shahada ya malaika pamoja na watu wenye ilmu ndani ya Qur'an aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ameanza kwa nafsi yake mwenyewe, shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah, yajitolea ushahidi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na malaika nao wameshuhudia hivyo. Wa ulul ilmi, na watu wenye ilmu nao kadhalika wanakuwa ni wenye kushuhudia ya kwamba Allah tabaraka wa taala peke yake ndio anapaswa kuabudiwa. Ndugu zangu katika imani, man salaka tariqa alilmi faqad arada Allahu bihi khairan, yeyote atakayepita mapito ya njia ya kutafuta ilmu, Allah amemtakia mtu huyo khairi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yurid Allahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, man yurid Allahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yeyote yule ambaye Allah atamtakia khairi, basi mtu huyo hupewa ufahamu katika dini na Allah tabaraka wa taala. Aksi yake, kinyume chake, mafuhumu ambaye ni mukhalafa, ukitafsiri maana yake yule ambaye hajatakiwa kheri na Allah hawezi kupewa ufahamu katika dini. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, yeyote atakayetafuta ilmu, atakayepita katika mapito kutafuta ilmu, amepita katika kheri kubwa na Allah yuko pamoja na mtu huyo. Ndugu zangu katika imani, alilmu a'zamu ma tanafasa fihi almutanafisun, hakika ilmu ni njia ambayo wameshindana wenye kushindana katika njia ya kutafuta ilmu. Katika njia ya kutafuta ilmu watu hushindana. Wa aghla ma ghubita alayhi almu'minuna, hili jambo la kutafuta ilmu na ilmu kwa ujumla ni jambo ambalo waumini wamevishwa. Muumini lazima uwe na sifa ya nini? Ya ilmu. Imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la hasada illa fi ithnatayn. Mtume asema hakuna kuhusudiana isipokuwa katika vitu viwili. Hasadi haipatikani isipokuwa katika vitu viwili. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye amepewa mali na Allah tabaraka wa taala, fasallatahu ala halakatihi fil haqi, ile mali yule mtu akaitoa akaiangamiza yote katika haki, kuihudumia dini ya Allah tabaraka wa taala, akaitumia katika mambo ya haki, akaiangamiza huko. Wewe huyu mtu nitakiwa umhusudu. Lakini pia wa rajulun atahu Allahu alhikmata Fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, na mtu ambaye amepewa hikma na Allah tabaraka wa taala anapitia ile hikma kuhukumu mambo ambayo yako mbele yake, lakini pia anaifundisha ile hikma. Walmuradu bilhasadi huna, hasadi iliyokusudiwa hapa, tusije tukafikiria ile hasadi ambayo tunaijua sisi, huyu jamaa yanihusudu sana. Hatukusudii hasadi hiyo. Anasema hasadi ambayo inakusudiwa hapa alghibtatu, wa huwa an yatamanna mithlahu, ni mtu kutamani apate mfano wa kile ambacho mwenzake anacho. Ni wewe kutamani kama fulani kapewa ilmu, basi na wewe utamani upewe ilmu kama yule ambayo amepewa ndugu zako, ndugu yako. Ndugu zangu katika imani, alilmu aidan tariqul fawzi bil janna, lakini ilmu ni njia ya kuweza kufika wewe kufaulu na kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wasabilu najati minan nar, lakini ni njia kabisa sahihi ya kuweza kukuokoa wewe na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yeyote yule, Mtume yosema yeyote yule atakayepita, man salaka tariqan, atakayepita katika njia yoyote ile, lakini apita katika hiyo njia, afanya nini? Asema sallallahu alaihi wasallam, yaltamisu fihi ilman, atafuta ilmu. Lengo si kupita katika mapito hayo kutafuta nini? Biashara la, ilman, atafuta ilmu, ilmu ya kumfahamu Allah tabaraka wa taala. Nini ambacho kinatokea kwa mtu huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Hakuna matokeo, hakuna natija, matunda yanayopatikana isipokuwa mtu huyu hufanyiwa wepesi na Allah tabaraka wa taala njia ya kuingia katika pepo yake. Ndugu zangu katika imani, ilmu kadhalika yabqa atharuhu lilinsani hayyan wa mayyita, ilmu hubakia athari yake kwa mtu sawa sawa yuko hai au amekufa. Ilmu inabaki kwa mtu huyu, athari yake inabaki kwa mtu huyu. Ndugu zangu katika imani, mtu huyu anaendelea kutajwa. Leo tukitaja wanaochuoni mbalimbali, qala fulani, qala al-imamu kadha wa kadha, hawa maimamu wote tunawataja tayari wameondoka, lakini tunawataja kana kwamba tuko nao leo hii hapa. Kadhalika mtu akifa akiwa alikuwa ni mtu mwenye ilmu, basi mtu huyo hajafa, bado yuwatajwa na bado ataendelea kutoa nini? Ilmu yake, bado ataendelea kutoa faida, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata ibn adam inqata anhu amaluhu illa min thalathin, mtu akifa mambo yake yote hukatika, yale ambayo yalikuwa anakufikishia wewe thawabu, isipokuwa mambo ambayo ni matatu. Katika mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sadaqatun jariyatun au ilmun yuntafau bihi, sadaka ya kuendelea, lakini pia ilmu ambayo ni yenye manufaa. Kwa hiyo ukiwa umekufa wewe umeacha ilmu yenye manufaa, kadri wewe unaendelea kukaa katika kaburi na ilmu yako inaendelea kufanya kazi huku duniani, basi matunda yanakufikia pale pale ulipo. Na Mtume akamalizia hadithi akasema, au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, sahibul ilmi mahbubun fi samai wal ard, tutambue hivyo kwamba mtu mwenye ilmu apendeza mbinguni na ardhini, hilo hakuna kipingamizi. Sahibul ilm mahbubun fi samai wal ard. Sharafu gani tena unataka baada ya hiyo? Wewe mwenye ilmu unapendeza ardhini na unapendeza mbinguni. Si maneno yangu, si maneno yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameipokea Abi Darda, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna wa innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi, hakika malaika hufunika mbawa zao, wanamfunika nani? Yule ambaye anatafuta ilmu. Ridan bima yasna'u, kwa kuridhika na kile ambacho anakifanya. Malaika wameridhika, Allah karidhika na kawaamrisha malaika wafanye kazi yao, kwamba huyo mtu yuko katika hali ambayo ni yenye kuridhiwa, anatafuta elimu. Tayib, wa innal alima, na hakika mtu mwenye ilmu, la yastaghfiru lahu man fi samawat, hakika vinamtakia msamaha vilivyopo katika mbingu, wa man fil ardi, na vile ambavyo viko katika ardhi, hatta alhitanu fil ma'i, mpaka samaki wako baharini wanamtakia msamaha mtu mwenye ilmu. Ndugu zangu katika imani, ipi sharafu, upi utukufu, upi ubora tunaoutafuta zaidi ya kutafuta elimu, zaidi ya mtu kujipamba na elimu? Ndugu zangu katika imani, alulamau amanun biidhnillah li ahli alislam, wanawachuoni ni dhamana, wao ndio wamebeba dhima, majukumu, masuhulia makubwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Si wao wamejipa tu ule wanaochuoni, hapana, ni Allah kawapendelea kheri, kawapa hiyo ilmu. Kwa hivyo talibul ilm, ewe mwanafunzi, ewe shekhe, uwe nani, mzee, muumini wa kawaida, tambua ya kwamba ilmu ndo imetangulia kila kitu. Lazima kama unataka radhi za Allah, unataka upendwe na Allah tabaraka wa taala, kazana kuitafuta ilmu. Na kama mnavyojua katika kutafuta elimu kuna mashaka mbalimbali, lazima ufanye subra. Subra itahitajika ili upate hizi kheri zote, utakiwa msamaha na malaika na vilivyomo mbinguni na ardhini, hata samaki baharini. Lazima ufanye subra na uwe na nini, na ikhlas katika kutafuta elimu hiyo. Lazima uwe na vitu viwili. Kwanza kabisa, raf'ul jahl an nafsihi, wewe watafuta elimu ili uweze kuondosha ujinga katika nafsi yako, lakini pia namba mbili, unaotaka uondoshe ujinga kwa ndugu yako, unataka umfundishe ndugu yako. Ndugu zangu katika imani, ikhwat alislam, afa ba'da hadhihi alayat alquraniyya wal ahadith an-nabawiyya wal athar as-salafiyya natruk talab al-ilm fi anfusina au fi auladina? Tujiulize swali, hizi aya zote ambazo tunazisoma na baada ya hizi hadithi zote tunazosoma Mtume kasema, na athari zote ambazo zimekuja kwa wanaochuoni, je, tuache sasa hivi tusionyeshe umuhimu, tusionyeshe himma, tusionyeshe juhudi ya kutafuta elimu sisi wenyewe katika nafsi zetu, pia hata kwa watoto wetu, tusilitangulize hilo jambo? La shaka kwa akili iliyosalimika inasema lazima hilo jambo kwanza tuliweke mbele, sisi wenyewe tujifunze elimu, kisha baada ya hapo pia na watoto wetu tuwafundishe elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, usikum wa iyaya marra thaniya bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ayuha alikhwatu alkiram, yaqulu al-imam Ahmad rahmatullahi alayhi, la shay'a ya'dilu al-ilma liman sahhat niyyatuhu. Qila lahu wa kayfa tasihhu niyyatuhu? Qala an yanwiya bihi raf'a al-jahl an nafsihi wa raf'a al-jahl an ghayrihi. Ndugu zangu katika imani, Imam Ahmad ibn Hanbal Allah mwenye asema hakuna kitu ambacho chaweza kulingana na elimu. La shay'a ya'dilu al-ilma, hakuna kitu ambacho chaweza kulingana na elimu. Liman sahhat niyyatuhu, kwa yule ambaye nia yake imekuwa safi katika kutafuta elimu. Kwa hivyo maneno haya naomba tulabul ilm tuyachukua haya maneno. Akaambiwa wa kaifa tasihhu niyyatuhu. Ahmad ibn Hanbal aliposema haya maneno akaulizwa, vipi itasihi, itakuwa safi nia yake huyu mtu mwenye kutafuta elimu?
Akasema Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhi, ayanwiya bihi rafa aljahli, huyu mtu mwenye kutafuta ilmu lazima anuie kwanza kuondosha ujinga katika nafsi yake, wa rafa aljahli an ghairihi, na aweze kuondosha ujinga kwa ndugu yake. Hapa ndo nia yako itakuwa safi. Si unatafuta ilmu kwa ajili ya kwenda kushindana na fulani, kwamba fulani anajifanya kasoma, ngoja na mimi nirudi nitamuonyesha, ngoja nikasome, nikirudi kijijini kwangu atanikoma, nitamkomesha. Pia kuna watu ambao labda amesoma ilmu, yeye kufuatilia makosa tu, pale kakosea hivi, pale kakosea kanuni hii, pale kakosea kanuni hii, baadaye waradi huko. Hapana. Kama kweli unataka kujipamba na ilmu ambayo utapata faida zote za hizi aya ambazo tumezisoma na hizi ahadithi zote ambazo tumezileta hapa, wataka zile kheri zote uzipate kutoka Allah tabaraka wa taala, na zile dua za malaika na viumbe vyote upate dua zake, basi lazima usafishe nia yako. Usafishe nia yako. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Talib alilm kuwa mutawadhi. Hata kama wajua kitu usitangulie tangulie kusema mimi hichi najua. Sikiliza, husnul istima' kwa mwalimu wako, sikiliza upate faida. Kwani ukikatiza katiza kabla hujafundishwa au hujafika kule, basi unaweza kukosa mengi, faida nyingi kwa mwalimu wako. Watu wanasemaga ile unajifanya kimbelembele, unajifanya kila kitu unajua. Unaweza kukosa mengi kwa mwalimu wako. Kuwa mutawadhi katika kutafuta ilmu, muombe Allah tabaraka wa taala katika kutafuta ilmu, Allah atakupa hizo khairi zote. Ma yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din, wa aqsu dhalik man lam yurid Allahu bihi khairan la yufaqihu fi din. Kama wewe utafuta ilmu kwa ajili ya kuonyesha kwa watu, riaa an-nas, litubahi bihi an-nas, ili ujionyeshe upambane na watu, huwezi kupewa hizo khairi. Na unaweza ukapewa ilmu lakini ikawa ni mtihani kwako wewe na isiyo na baraka ndani yake, ukawa huna hata mwanafunzi mmoja. Lakini dalili ya kuwa watu wenye ilmu wamebarikiwa na Allah tabaraka wa taala ni ile ilmu kuenea. Unaona wanafunzi fulani fulani, kila mtu akutana naye, mimi nimesoma kwa shekh fulani, mimi nimesoma kwa shekh fulani. Hizi ni khairat, ni dalili tosha kwamba huyu mtu alifikisha elimu yake kwa nia safi, kwa nia njema, kwa nia nzuri, na alikuwa na nia pia kuondosha ujinga kwa watu, kwa wenzake. Ndugu zangu katika imani, hizi nasaha tuweze kuzichukua tulabu ilm ili tuweze kufaidika katika maisha yetu. Katika safari yetu ya kutafuta ilmu lazima tujipambe na haya ambayo tumesoma ndani ya ayati hizi na hadithi ambazo tumezileta na maneno ya wanawachuoni haya. Na yusia nafsi yangu pamoja nanyi tuweze kufanya juhudi, tusikate tamaa na kutafuta ilmu. Ilmu inahitaji muda mrefu, usihitaji siku mbili tatu ukapata ilmu. Tulul waqt, wakati lazima urefuke, na tusiwe wale dhawaq. Leo wakaa kwa shekhe huyu mwaka mmoja waondoka, bado hata shekhe anajipanga vizuri haja kufundisha vile vitu vya ndani ndani, ushakimbia umevikosa. Waenda kwa shekhe mwingine hivyo hivyo waondoka. Huwezi kupata elimu kwa njia hii. Dumu kwa shekhe, usome na muraja kadhalika katika yale ambayo umefundishwa na kuyafikisha kwa wenzako. Hapa ndo elimu inakuwa ni yenye kukita katika kifua chako na inakuwa ni yenye baraka ndani yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Irhamna fa anta bina rahim. Irhamna fa anta bina rahim. Wala tu'adhibna fa anta alayna qadir. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan waj'alna min alladhina yasumuna nahara wa yaqumuna layali ya hayyu ya qayyum. Allahumma ij'alna min alladhina yasumuna Ramadan imanan wa ihtisaba walladhina yaqumuna Ramadan imanan wa ihtisaba. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.